بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Mahi Salafia tulianza katika kikao kilichopita an-nuqtatu sadisa dhikru ba'd simati wa maalim al-manhaj as-salafi au as-salafiyya. Na hapa Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah Ta'ala ametaja baadhi ya sifa na alama za hii manhaj adhimu, manhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na jana tulisoma dalili aliyotaja ambayo yazungumzia kwa ujumla zile sifa ambazo amezitaja, na huku mbele akaeleza kwa upana zaidi adilla zinazotilia nguvu zile sifa za hii manhaj alizozitaja. قال حفظه الله: ومن الأدلة على هذه السمات أو بعض على بعضها، miongoni mwa dalili za sifa hizi na alama hizi za hii manhaj ya wale wema waliotangulia au baadhi ya dalili hizo ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza taja qaulullahi ta'ala amiran bil'i'tisami bihablihi almatin, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa atuamrisha kushikamana na kamba yake iliyo na nguvu, muhadhiran min tarkihi, na kututahadharisha kutokamana na kuiwacha kamba hii. Qala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ushikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote wala msifarikiane. وقال منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Allah subhanahu wa ta'ala akatuonya na kututahadharisha tusiwe kama mfano wa hao washirikina ambao wametofautiana na kufarikiana katika dini yao wakawa makundi mbalimbali. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila pote la furahia na kujiona kwa yale waliokuwa nayo ya batil. Waqala, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka basi ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijinjia njia visije vikawapoteza kutoka katika njia yangu iliyonyooka. Na baadhi ya wanawavyuoni wakataja kwa hivi vijinjia njia ni zile bid'a zinazozuliwa katika dini. Ule uzushi unaozuliwa katika dini humtoa mtu katika kuifuata ile njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, Allah atuhusia na wasia huu ili tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Mtume sallallahu alaihi wasallam awekwa mbali na wale waliofarikiana katika dini yao wakawa mapote mbalimbali, kuwa yeye hana uhusiano na wao.
Innama amruhum ila Allah, jambo lao na amri yao iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Wal ayatu kathira, aya zinazozungumzia msingi huu na sifa hii ya kuwa kitu kimoja ni nyingi sana, ni nyingi sana zinazowahimiza Waislamu kuwa kitu kimoja, kushikamana na haki, kushikamana na ukweli na kuwa juu ya haki. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ta'lamuna anna min al-qawa'id al-'azima التي هي من جماع الدين تأليف القلوب واجتماع الكلمة وصلاح ذات البين. Yani mnajua kuwa katika misingi adhimu ambayo ndiyo yamekusanya hii dini ni kukusanya nyoyo za watu zikawa zapendana na neno lao kuwa moja, na watu kutengeneza yale yaliyoko baina yao, ikawa watu wataishi katika umoja na undugu. وذكر بعض الآيات، كشا شيخ الإسلام كتج بعض آية، ثم قال كشا كسيما وأمثال ذلك من النصوص التي تأمر بالجماعة والائتلاف وتنهى عن الفرقة والاختلاف. Na mfano wake wa hizi nusus zinazoamrisha watu kuwa na jamaa, kuwa pamoja na jamaa na kupendana na kukataza kutengana na kukhtalifiana. Wa ahlu hadha al-asl hum ahlu al-jamaa kama anna al-kharijina anhu hum ahlu al-furqa. Wale ambao watashikamana na msingi huu ndio ahlul jamaa ambao wamekusanyika kuwa kitu kimoja katika haki, na wale wanaotoka nje ya msingi huu ni ahlul furqa, ndio haya mapote mbalimbali ambayo yametoka katika asli hii iliyowekwa ya kisheria. Waqala aidan fi mawtin, katika sehemu nyingine akasema walihadha وصفت الفرقة الناجية بأنها أهل السنة والجماعة. وسبب hiyo wakasifiwa lile pote lililookoka kuwa wao ni ahlu sunnati wal jamaa, wa humul jumhurul akbar was-sawadul a'zam, na ndiyo jumhur iliyokubwa, as-sawadul a'zam, hata wakiwa wachache, hata wakiwa wachache kwa sababu ya ile haki waliokuwa nayo. Tizama Ibrahim alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Ibrahima kana umma, pamoja na kuwa alikuwa ni mtu mmoja peke yake, Allah akamuita ni umma, bimaana ni hujja, amesimama katika hujja na haki. Kwa hata wakawa wengi watu wa batil wahesabika ni wachache kulingana na watu wa haki, ikiwa itaangaliwa ile hujja walioibeba watu wa haki. وأما الفرق الباقية فإنهم أهل الشذوذ والتفرق والبدع والأهواء. أما mapote yaliyobakia ambao si katika ahli sunna, haya ni mapote ya shudhudh yaliyojitoa katika ile asli, na ni mapote ya kuleta furqa na ya mapote ya uzushi na kufuata matamanio ya nafsi. Leo la kushangaza, wale wanaolingania watu katika kufuata njia ya ahlus sunnati wal jamaa na kufuata njia ya salafu salih, ndio eti wanyoshwa vidole hawa waleta furqa. Furqa ipi? Furqa gani wanaoileta? Labda kupambanua baina ya haki na batil, lakini haiwezekani, msitudanganye hata nyie masufi mkawa sawa sawa na mashia eti kitu kimoja, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ukweli wa mambo ndani ya nyoyo zenu hamko sawa. Hawa wanaosema Abu Bakar na Umar na Uthman ni makafiri, na nyinyi mwasema ni masahaba watukufu wa Mtume sallam. Lini mtakuwa sawa? Siku gani ambapo mtaafikiana kwa kweli ndani ya nyoyo zenu? Tuzungumze ule ukweli. Lini mtaafikiana ndani ya nyoyo zenu kuwa kitu kimoja na mtu ambaye atukana masahaba na mtu ambaye akufurisha masahaba? Ukitizama utakuta ni ule umoja wa nini?
Ni umoja wa kiwiliwili, lakini si umoja wa roho na nyoyo. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ukiwaona utadhania wako pamoja, lakini nyoyo zao haziko pamoja. Umoja ni upi? Umoja ni ule watu watakapokuwa kitu kimoja katika haki, bihablillah, kama tutakavyoeleza hapa mbele kwa maneno ya Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala. Kwa watu watakuwa kitu kimoja ikiwa watalazimiana na haki, watarudi katika haki, basi watakuwa kitu kimoja. Na ni nani ambaye ametoka nje ya jamaa ya Waislamu? Wale ambao wako vile vile alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake, ama wale waliozua katika dini? Bila shaka waliozua katika dini ndio wamejitoa, wao ndio wamejitoa. Kwa hivyo hawa watu wa haki wawalingania katika kuwavuta na kuwaregesha katika ile haki ambayo aliyokuwa nao Mtume sallam na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال ولا تبلغ الفرقة من هؤلاء قريبا من مبلغ الفرقة الناجية فضلا عن أن تكون بقدرها. Hakifiki kipote katika mapote ya hawa kukaribia kiwango cha hili pote lililookoka, wacha kuwa katika kiwango chake, hata kukaribia kile kiwango pia akaribia. Bal qad takunu alfirqatu minha fi ghayati alqilla, waweza kuona pote katika mapote haya ya upotofu ni wachache sana. Wa shi'aru hadhihi alfiraq mufaraqatu alkitabi was-sunnati wal-ijma', hii ndio shi'ari yao, alama yao kubwa na bendera wanaoishika ni kukhalifu Qur'ani na Sunna na ijma', na mpaka leo ndivyo ilivyo. Ndio akatoka yule msufi akahalalisha nyimbo na kuwa hakuna ijma' ya uharamu wa nyimbo, kahalalisha nyimbo. Ijma' ikiwa ishapita, hata mtu akikhalifu haisabiwi kule kukhalifu kwake ijma'. Na haya mifano iko mingi namna gani wanavyokhalifu ijma' sana, wakhalifu ijma'. Bali ahlul bid'a ndivyo walivyo, bendera yao kubwa walioshika ni kukhalifu Qur'ani na Sunna na ijma'. Hivi ndivyo walivyo ahlul batil na ahlul bid'a. قال ثانيا قوله صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه مسلم في الصحيح. Pia akataja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Muslim katika sahihi yake, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala awaridhia nyinyi mambo matatu na achukia kwenu nyinyi ikiwa mtayafanya mambo matatu. Fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Allah awaridhieni nyinyi mkimwabudu yeye msimshirikishe na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, na mshikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote muwe kitu kimoja wala msifarikiane. Wayakrahu lakum, na achukia kwenu nyinyi qila wa qala wa kathrata as-suali wa idha'ata al-mal, achukia Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi qila wa qala, nasikia watu wasema, mimi nasikia watu wasema, mambo yachukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mengi katika haya qila wa qala ni uongo, ikiwa sio yote basi mengi yake ni uongo. Qila wa qala. Na sasa hivi hizi qila wa qala zimekuwa nyingi sana, haswa katika hali ambayo sasa hivi mitandao imefunguka kwa watu, ikawa qila wa qala zimekuwa nyingi, mpaka wakati mwingine zaweza kuwa ni habari za kweli lakini usiziamini kwa namna watu wanavyoenezeana. Ukamwona mtu mmoja auawa mara tatu, ashakufa mara huyo mzima, ashakufa mara iwaje mzima, ashakufa. Kuna bwana mmoja ametangazwa mara tatu nne kufa, kisha ya mwisho ndio ikawa kweli. Sasa ilivyokuja ya kweli, sasa watu wakasema hii pia ni urongo, namna watu wanavyofanyana. Qila waqala, nasikia watu wasema. Hili jambo la chukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathrata sual, na wingi wa kuomba, yaweza kubeba maana wingi wa kuomba, yani kuombaomba.
Na kadhalika wingi wa kuuliza maswali ambayo hayana faida ndani yake. Kuna baadhi ya watu hupenda kuuliza maswali ambayo hakuna faida ndani yake ataipata. Kuna mmoja niuliza mfano, na watolea mifano hivi, wale kaumu Lut walianza vipi mpaka wakafanya mambo ya uchafu kama yale? Hasa najuaje walianza vipi? Sijui. Iko nenda wewe, tupe wewe hiyo faida, kama wewe una ina faida. Kama kuna faida katika hilo lingezungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yatosheleza kukatazwa lile jambo na Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza kuwa aliwaangamiza kwa ajili ya mojawapo katika madhambi waliyofanya, mbali na ushirikina walifanya uchafu kama ule. Na maswali kama haya ni mengi. Kuna watu kazi yao, mimi nawajua watu wakija kuuliza swali hujua nikuuliza swali kama hili, swali ambalo hapana faida yoyote atakayoipata yeye ndani yake, kuna faida. Maswali kama haya Muislamu hatakikani kuuliza. Jiepushe na kitu ambacho hufaidiki. Kabla hujauliza fikiria, nitapata faida gani nikiuliza? Je, kuna faida mimi nitapata nikiuliza? Bas, ikiwa kuna faida uliza. Ikiwa wajua kuwa hakuna faida basi usiulize, kwa sababu hakuna faida utaipata ndani na utapoteza umri wako, na ni jambo linalochukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha'at almal, na kupoteza mali kwa kuzitumia holela holela. Mtu akazitumia ovyo ovyo mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, akawa atafanya israf katika kutumia ile mali. Hili pia ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayachukia. زاد الإمام أحمد في المسند وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. Jambo la tatu lile katika yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kuwanasihi wale ambao Allah amewajaalia ni viongozi wenu wanaosimamia mambo yenu. Ukimwona kiongozi ana makosa, nenda kamnasihi. Wallahu almusta'an. قال الإمام ابن عبد البر رحمه الله عند هذا الحديث في التمهيد: وفيه الحظ على الاعتصام والتمسك بحبل الله في حال اجتماع وائتلاف. Hapa twahimizwa kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kuwa kitu kimoja na kupendana. Wa hablullahi fi hadha almawdi' fihi qawlan, kamba ya Allah inayokusudiwa katika sehemu kama hii kuna kauli mbili. Ahaduhuma kitabullah, moja katika hizi aqwal, maana ya kamba ya Allah wakasema ni kitabu cha Allah, bimaana shikamaneni na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. والآخر الجماعة ولا جماعة إلا بإمام. الجماعة جماعة ya Waislamu, na hakuwezi kuwa na jamaa isipokuwa kukiwa na nani? Na kiongozi anayewaongoza. Kwa hivyo ushikamane na huyo kiongozi, uwe pamoja na jamaa ya Waislamu. وهو عندي معنى متداخل متقارب. Ibn Abdul Barr asema na kwangu mimi hii maana yaingiliana na imekaribiana. لأن كتاب الله يأمر بالألفة وينهى عن التفرق، kwa sababu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala chaamrisha watu kupendana na kuwa kitu kimoja, na kitabu cha Allah chakataza watu kufarikiana. Thumma dhakara ba'd al-ayat al-mutaqaddima, kisha baada ya hapo akataja baadhi ya aya zile tulizotangulia kuzitaja. وقال الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى في منهاج السنة مفسرا حبل الله. ابن تيمية رحمه الله katika Minhaj السنة akiwa afasiri hablullah nini, asema fussira habluhu, imefasiriwa hii kamba ya Allah bikitabihi, wengine wamesema ni kitabu cha Allah, wa bidinihi, na wengine wakasema ni dini ya Allah, wa bilislam, uislamu, wa bilikhlas, wa biamrihi, wa biahdihi, wengine wakasema ni amri ya Allah, ni ahadi ya Allah tuliyochukua kwake, wa bitaatihi, wengine wakasema ni kumtii Allah, wa biljamaa, wengine wakasema ni jamaa ya Waislamu, وهذه كلها منقولة عن الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وكلها صحيحة. Na tafsiri zote hizi zimenukuliwa kutoka kwa masahaba na wale waliofuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama, na kauli zote hizi ni sahihi. Fa inna alqur'ana ya'muru bidini alislam, Qur'an yaamrisha watu wafuate hii dini ya Uislamu. Wadhālika huwa ahduhu wa amruhu wa ta'atuhu, na hiyo ndiyo ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala ambao tutatakikana tushikamane nao tuitekeleze, na ndiyo amri yake na ndiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal-i'tisamu bihi jami'an inma yakunu fil jamaa, na watu kushikamana na kitabu cha Allah wote basi ni kuwe na jamaa, wawe pamoja na jamaa ya Waislamu, wasijitoe kando. Wa dinul islam haqiqatuhu al-ikhlasu lillah, na dini ya Uislamu uhakika wake ni kumtakasia amali Allah subhanahu wa ta'ala. قال وقال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى عند هذا الحديث. الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله أسمى alipoitaja hii hadith, لم يقع خلل في دين الناس ودنياهم إلا بسبب الإخلال بهذه الثلاث أو بعضها. Haikutokea upungufu katika dini ya watu, dini ya Uislamu na dunia yao, isipokuwa kwa sababu ya kuwa na upungufu katika haya mambo mangapi? Matatu au baadhi yake. Bimaana ikiwa kutakuwa na upungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote, watu watatumbukia katika janga la nini? La shirki. Ikiwa watu hawatashikamana kuwa pamoja, hawatashikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja, nguvu zao zitapotea. Na ndiyo kile walichokifanya ahlul bid'ah walipojitoa katika jamaa ya Waislamu waliokuwa nao Mtume sallam na masahaba wake na wale waliofuata kwa wema. Kadhalika ikiwa hawatamnasihi kiongozi wao, hawatampendelea kheri kiongozi wao, basi bila shaka mambo yao pia yataharibika. Na hapa kuna mambo ambayo yataharibika katika dini yao na kuna mambo ambayo yataharibika katika nini? Katika dunia yao. Ukiangalia sehemu utakuta sababu ni upungufu katika mambo haya matatu au baadhi yake. Wallahu almusta'an. Ya tatu insha Allah taala tutaisoma katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.